Mziki wa nchi za magharibi umekuwa mkubwa sana, especially kama Nigeria na pamoja na Ghana. Sasa nataka BenPol atuambie kwamba yeye kama mwanamuziki mkubwa kutoka Afrika, kutoka Tanzania, wana mipango ipi ya kuweza kuhakikisha kwamba ule mziki wa Afrika Magharibi wanaupiku Tanzania tunawazidi Ghana au Nigeria?
Ni ukweli usiopingika kwamba Nigeria ni mojawapo kati ya masoko potential sana ya mziki Afrika. Umeona? Na nafikiri njia pekee ambayo tunaweza tukawapiku wale jamaa ni vibe tu ya mziki. Yaani sisi tusidhani kama kuimba Kiingereza sana ndo mchongo, lakini mziki tunavyotengeneza, tunavyo fuse vitu fulani. Saa nyingine hata mimi ninavyoona kama hivi watu na mix labda Saida Karoli nini, inakuwa inaleta utofauti fulani ambao labda unaweza ukatutofautisha na wao. Sasa kwa sababu tukipiga mziki kama wao, ina maana wao kwa nini wapige zetu wakati wao wanaanza za kwao ambazo zinalia vile. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kuyateka masoko yao ni kuweka fusion za kibongo, kuweka labda, chukua segere ile, weka fuse kwenye mziki wako, chukua singeli, changanya kidogo na R&B, changanya kidogo na zouk, unapata kitu fulani cha tofauti ambacho kimpigia South Africa anasema hii sijawahi kusikia.
Okay.
Yeah.
Ngoma yako mpya inaitwa Phone. Mi before sikuwahi kusikia BenPol akiwa na scandal za kwamba kasample beat au kaiba beat au kafanya nini. Why kwa mara ya kwanza imetokea hii issue?
Kiukweli hii story mimi mwenyewe nimesikia juu juu, lakini ukweli naojua mimi ni kwamba producer yule alikuwa amerekodi ile chorus ambayo mimi niliikuta na ile beat ilikuwepo, na ambayo ile beat baadaye alikuja kuidevelop sana. Yaani nilivyoisikia mwanzo na ilivyokuja kulia mwishoni imekuja kuwa vitu viwili tofauti. Umeona? Kwa hivyo mimi nilisikia ile chorus kidogo tu, neno moja, "But baby oh why you check my phone." Hiyo nikaichukua hiyo, yaliyobakia yote nikaandika mwenyewe pale pale studio. Umeona? Na Mr Eazi akafanya verse yake akatuma. Kwa hiyo na ule siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, producer alikuwa anafumua ile beat taratibu taratibu, anabadilisha. Sasa mtu akibuka leo akisema ameibiwa beat, nashindwa kuelewa kwa sababu ile beat yenyewe mimi niliyoikuta haikuwa ile. Alizidi kuibadilisha, anabadilisha, anaweka vitu live, anapiga drums live, anafanyaje. Kwa hiyo beat mpaka final track inaisha, mziki usha change completely. Kwa hiyo sasa hapo unajiuliza kwamba ushanielewa, yani unashindwa kuelewa. Tofauti, unajua tofauti na kama ingetumika vile vile. Haikuwa vile wala na ile chorus ilikuwa ameimba producer TD Hota.
Okay.
Eh.
Basi sawa, 2016 umeachia ile ngoma Moyo Mashine imefanya poa. By the way, ngoma Darasa pia umepiga chorus moja matata sana ambayo inasumbua mtaani.
Shukrani.
Sasa tuambie brother, mwaka 2017 tunatarajia kipi kipya kutoka kwa BenPol?
2017 naweza nikasema ni mwaka wa branding. Mwaka wa branding, BenPol ataonekana kwenye show chache labda, umeona, lakini vile vile pia BenPol ataboresha team, BenPol atatoka nje ya mipaka kidogo. Utasikia BenPol kaenda kufanya media tour South Africa, BenPol kaenda kufanya media tour Nigeria, BenPol yuko London, labda anafanya hiki, ana appearance, utasikia hizo sana mwaka huu 2017.
Shukrani sana bro.
Pamoja sana sana.
Majibu ya upendo ulishakosa.